Kuja kuwaelezea kuhusu matukio yote ambayo yatafanyika kwenye wiki hii ya wananchi. Kimsingi tulikuwa na uzinduzi mzuri wa hamasa ambao tuliufanya pale Mbagala Zakhem, lakini tamaduni ya hili tamasha huwa ina matukio yake ile wiki yenyewe inapofika. Na wiki yenyewe tayari imeshafika kwa maana ya leo kuelekea siku ya Ijumaa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa, ambako ndio kilele sasa cha wiki yenyewe kitakwenda kuadhimishwa. Kwa hiyo tumwaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari kuwajuza haya matukio ambayo ni matukio muhimu sio tu kwa wanayanga wa hapa Dar es Salaam, ni matukio muhimu kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu duniani kote, kwa sababu wiki hii ni wiki ambayo tunakuwa na matukio mingi ambayo yanatupeleka karibu na jamii yetu ambayo kila siku tuko nayo. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, ushiriki wa 100% ndio utafanikisha maana nzima ya kuwa na wiki ya wananchi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuanza kuwatangazia matukio haya na lini yatakuwa yanafanyika, lakini narudia kusisitiza kitakachofanyika Dar es Salaam kinatakiwa kifanyike Bukoba, kifanyike Shinyanga, kifanyike Tabora, kifanyike kila sehemu hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakuwa na kiburi cha kurudia kurudia kutamka nje ya Tanzania kwa sababu jana nyie mlikuwa mashuhuda. Young Africans sasa hivi tuna matawi zaidi ya 6 ambayo yametengenezwa na wanachama wetu wakiwa wanaishi nje ya mipaka ya taifa letu. Kwa maana yake ujumbe unafika pia Japan, huu ujumbe unatakiwa ufike China, huu ujumbe unatakiwa ufike Afrika Kusini, huu ujumbe unatakiwa ufike Kongo, huu ujumbe unatakiwa ufike Marekani, ambako kote huko tuna wanachama hai wa klabu hii ambao wanaisupport timu yetu. Sasa kwa kuanza, siku ya kesho Jumanne, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutakuwa na tukio la kuchangia damu. Na tukio hili kitaifa itafanyika makao makuu ya club pale Jangwani. Tutakuwa na tukio la kuchangisha damu. Kwa miaka ya hivi karibuni, taasisi yetu imekuwa mstari wa mbele kushirikiana na mataasisi haya ya Benki ya Damu ya Taifa kuchangia damu nyingi zaidi. Nafikiri mnakumbuka mwaka jana rais wa klabu yetu alipewa tuzo maalum ya wizara kuonyesha kuthamini mchango wa klabu ya Young Africans kwenye swala la kuchangia damu. Kwa hiyo tunaomba pia mashabiki wetu, wanachama wetu, siku ya kesho tujitokeze kwa wingi pale makao makuu ya klabu kuja kuchangia damu. Lakini wingi huu pia ambao utakuja Jangwani tunatamani kuuona pia ukiwa pale Morogoro. Wingi huu tunatamani kuuona ukiwa sehemu mbalimbali za mikoa ya Tanzania. Nenda katika hospitali yoyote. Nenda katika hospitali yoyote, waambie mimi ni mwana Yanga na leo Jumanne tumekubaliana siku ya kuchangia damu, nimekuja kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji. Tunarudia kusema kila siku, unaweza usione faida ya chupa moja ya damu unayochangisha leo kwa sababu labda kwenu hakuna mgonjwa. Usione faida hiyo kwa sababu wewe ni mzima, mtoto wako ni mzima, mama yako ni mzima, ukaona kwamba hauna ulazima wa kuchangisha damu. Lakini mkumbuke damu hii, mbali na kwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu, ipo siku isiyokuwa na jina na wewe utaihitaji. Na wakati utakaohitaji, kama ulikuwa huna desturi na tamaduni ya kuchangia damu kwa wenzako, unaweza kushangaa ukakosa na wewe mtu wa kukuchangia, na ukakosa kuanzia kwenye level ya familia, kwa sababu tu wewe huna hiyo desturi ya kuchangia wengine ambao wanahitaji. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu ambalo linatuhitaji wanayanga wote kwenda kusaidia na kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu wenye uhitaji wa damu. Kwa kesho kitaifa makao makuu kutakuwa na zoezi hili la kuchangisha damu, na litakwenda sehemu zote, sehemu hospitali zote kubwa, nenda kachangishe damu, waambie ni mshabiki wa Yanga na leo ni siku yetu ya kuchangisha damu. Lakini kwa pale makao makuu siku ya kesho Tukio itakwenda sambamba na watu wote ambao watakuja kuchangia damu kupata zawadi mbalimbali kutoka klabu ya Young Africans Sports Club, lakini pia kutakuwa na zawadi mbalimbali kutoka kwa washirika wetu ambao mwisho hapa nitakuja kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine na muelewe ushiriki wao kwenye hii wiki. Mbali na hizo zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa kwa siku ya kesho, siku ya kesho pia pale makao makuu, baada ya kuchangisha damu tukapata zawadi, tumesema tuna muda mrefu tangia tumalizane na tunywe ile supu ya ngamia, tumetoka kwenye dabi, ni kama wanayanga pia wamemisi hivi supu. Kwa hiyo kesho patakuwa pia pana zoezi la supu pale makao makuu. Kwa hiyo utakuja pale, utachangisha damu, utapata zawadi kutoka klabu yako Young Africans, utapata zawadi kwa washirika wetu wote ambao tuko nao, lakini pia utapata nafasi ya kugonga supu pale na wanayanga wenzako.